Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena tunakutana katika Shamba Lulu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu kilimo kitaalam, lakini kwa njia rahisi kabisa. Namna gani tunaona mazao tu ambayo tunayatumia kama vyakula yanalimwa namna gani, kwa kufuata utaratibu gani, utaalam gani. Ni nafasi ya pekee kabisa kila Ijumaa saa 12:30 hapa ITV. Na leo tumekuja hapa kwenye shamba la Mwalimu Adrofina Gunga au Mama Kibanza, ndo anajulikana sana katika maeneo haya kama unavyomuona yuko hapa, na nikwambie tu mwalimu, habari?
Salama, habari za leo Mwaipaya?
Salamu, shikamoo.
Marhaba.
Naam, nikwambie tu kwamba nimefurahi sana kwa sababu nimekuja huku nilikuwa sijui nini nini, lakini nafika hapa nakutana na mwalimu. Nikwambie tu kwamba huyu ni mwalimu amenifundisha shule ya msingi Dodoma. Nimefurahi sana kuona mwalimu, sana sana.
Nashukuru sana na mimi. Nashukuru sana.
Imekuwaje kutoka walimu sasa hivi kumekuwa unalima ni nini sasa ambacho kimekuja? Bado shule inaendelea?
Mimi sio kwamba kazi hii nimeifanya baada ya kuacha ualimu.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kilimo. Hata wakati niko kazini nilikuwa napenda sana kilimo. Kwa shule ambazo nimepitia ni walimu wenzangu pamoja na wanafunzi ni mashahidi kwamba mimi ni mtu pamoja na ualimu wangu, kwa muda mwingine baada ya saa za kazi nilikuwa najibidisha sana na masuala ya kilimo. Na sio hapa tu kwamba nimeanza baada ya kustaafu, hata kabla sijastaafu nilikuwa nafanya kazi zangu za bustani, kwa sababu naweza kuona nimestaafu mwaka jana mwezi wa 8, lakini sidhani kama bustani hii kwa mwaka jana ingekuwa imefikia mahali hapa, isipokuwa kwa vile ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Naam. Tukija kuangalia aina ya kilimo ambacho unakifanya na mtazamaji nikwambie tu kwamba tumekuja kwenye shamba la Mwalimu Gunga au Mama Kibanza makusudi kabisa kwa sababu analima mboga za asili na mboga hizi baadaye kuna licha tu ya mboga, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo analima hapa, atakwenda kutuambia na mwisho wa siku anaviongezea thamani. Utakuja kuona analima hapa hapa, lakini anaviongezea thamani, anafanya packaging, kila kitu. Tutakwenda kuona ni nini hasa ambacho kinafanyika kwenye shamba hili na aina ya mboga. Usije ukaona tu kuna hivi, lakini kuna mboga ambazo naamini huwa unazisikia tu hujawahi kuziona. Leo utaziona katika shamba hili. Ni mboga za asili kabisa. Hata mimi mara ya kwanza leo nimeziona hapa. Mwalimu, naomba utuambie aina ya mboga ambazo unazilima katika bustani yako hii au shamba lako hili. Kwanza lina ukubwa gani?
Shamba hili linalotumika kwa ajili ya bustani tu, kuna ni migomba pamoja na mboga hizi pamoja na miti ya michikichi inaweza kufikia nafikiri kama eka moja.
Eka moja.
Au itakuwa imepungua kidogo, lakini haizidi eka moja.
Na ni mazingira ya hapa hapa nyumbani, ni hapa hapa nyumbani na mwalimu hapa nyumbani kwake hapa hapa ana eneo kubwa katika eneo hili na ameamua kufanya kilimo hiki.
Ni hapa hapa nyumbani. Ndio.
Pengine uweze kutuambia sasa aina ya mboga ambazo zinalimwa katika shamba lako hili,
Ninashughulika na mboga asili, pia nashughulika na kilimo bora. Naposema kilimo bora, nina maana kwamba nashughulika na kilimo ambacho hakitumii dawa za viwandani, hakitumii chemical. Zaidi ni kama nina shida ya viua wadudu, natengeneza dawa kwa kutumia vyakula. Vyakula hivi tunavyokula ndivyo ninavyotengeneza kwa ajili ya kuua wadudu kwenye bustani yangu.
pia kama chakula gani ambacho kinaweza kutumika kumwagilia kama dawa,
Ninatumia pilipili ambazo pilipili nimezilima mwenyewe hapa shambani kwangu. Ninatumia majani ya mwarobaini, ambao majani ya mwarobaini kama mnavyoona nina miti ya mwarobaini hapa. Ninatumia majani ya aloe vera, ambayo aloe vera pia inapatikana hapa hapa shambani.
aina ya mboga ambazo zinalimwa. Tuambie huu mchicha bwax ni mchicha wa namna gani?
Huu unaitwa mchicha bwasi, na mchicha bwasi huu unalimwa nini, tunamwaga mbegu, ni mbegu zinakuwa nyeusi mnamwaga, lakini kwa vile una kawaida ya kupanuka, kwa sababu kila unapoukata unachipua kwa kuleta matawi mapya.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tukimwaga sehemu tunachukua vile vinani, tunachukua vile vichipukizi, yani ile miche, alafu tunaipanda kwa nafasi kama mnavyoona hapa. Hapa nimepandikiza mche mmoja, hapo nimekuja nimepanda mche mwingine, hapo mche mwingine, kwa sababu kila unapouchuma unatoa matawi mengine.
Na una tofauti gani na ule mchicha mwingine wa kawaida?
Ule mchicha wa kawaida mara nyingi unapolimwa Unang'olewa. Alafu pia ule mchicha wa kawaida unawahi kufa. Hata kama utasema ukatie ubaki shambani, hauwezi kudumu kama huu. Huu mchicha una mizizi mirefu, una mizizi mingi alafu mirefu. Hapa tuliposimama unaweza kukuta kuna mzizi umesha kwenda mpaka kule. Kwa hiyo ina mizizi ambayo inatafuta maji. Kwa hiyo sio rahisi. Huu shina moja hili unaweza kulichuma hata mwaka mzima.
Na mtazamaji, ndio kama ambavyo umepata maelezo hayo. Mchicha bwasi ni ule mchicha ambao huwa wakati mwingine unajiotea wenyewe, lakini mwalimu anasema kwamba unaweza kuhifadhi mbegu na ukaupanda. Ni mchicha wa asili kabisa ambapo unaambiwa kwa kawaida mchicha wa kawaida huwa ili kuuondoa unautoa wote ndio unaenda kutumia au kuupika, lakini huu unaweza kuwa unachuma tu kitawi pale, unachuma unachuma, ukaacha ule mzizi, unaendelea baadaye kutoa matawi mengine, na ukiutunza vizuri unaweza ukaula kwa mwaka mzima. Unaweza kuwa na mashina yako matatu tu manne ukaendelea kula. Mwalimu, si ndivyo maelezo yako?
Ndiyo.
Asante sana. Lakini pia kuna hii hapa ambayo inatambaa. Mimi ninavyoangalia naona kama ni passion. Hii ni nini?
Hii sio passion. Passion ni ile pale inayotambaa kwenye miti na majani yake yamegawanyika, lakini hili linakuwa ni jani moja. Hii inaitwa derega na wengine wamezoea kuiita baby spinach.
Baby spinach.
Baby spinach ni mboga nzuri ambayo unaweza kuipika kwa kuchanganya na nyama au unaweza kuipika kwa kuchanganya na mayai. Alafu kuna wengine pia wanaitumia kwa kuchanganya na matunda mengine kutengeneza juice. Kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta sio hapendi kula mboga za majani, lakini ili apate kile kitu kilicho ndani ya mboga hii, anasaga, anachanganya na matunda labda maembe au parachichi, passion, anakunywa juisi yake, anakuwa tayari amepona.
Ni mboga ukiangalia hizi mwalimu, mboga sehemu mbalimbali kwenye mikoa yetu hii, kila sehemu ukienda unakuta kuna mboga ya asili. Hii ni mboga ya asili ya wapi?
Hii mboga inapatikana mikoa mingi, lakini kwa majina tofauti. Kuna watu wengine wanaita derega.
Derega.
Mimi nimezoea jina la derega na kila kabila lina jina lake.
Na
Kwa mfano hii derega kuna makabila mengine wanaita ndelema. Ukienda Musoma utaipata hii kwa jina la ndelema. Ukienda Kigoma utaipata hii kwa jina la ndelema.
ndio.
Na kuna mikoa kwa mfano Tanga wanakuambia inaitwa derega.
Ndio.
Na kuna mikoa mingine Iringa wapi, kuna yani kila kabila lina jina. Ndio maana nimesema ni mboga ya asili. Kwa vile ni mboga ya asili, sio kwamba ina jina moja ambalo lina nani.
Kwa nani zote. Na inastawi kwenye mazingira gani? Yaani kwenye hali ya hewa ya namna gani?
Hii inastawi popote pale, ili mradi ipate maji, ipate mbolea. Na zaidi kinachosaidia ni mbolea, kwa sababu kama nilivyozungumzia mikoa, mkoa wa Dar es Salaam hauna hali ya hewa sawa na Musoma, wala hauna hali ya hewa sawa na Kigoma. Lakini unaweza kuona kwamba hii ukienda Kigoma utaikuta, ingawa wengine wameotesha tu kama fence, yani wameotesha kama uzio, wamefanya kama uzio, wanaweka kwenye nani, ametengeneza labda nani uzio kama huo, anaiweka hii kwa vile inafunga iweze kufunga. Hawajui kwamba ni mboga, lakini kuna makabila ambao wanajua ni mboga hii.
Hiyo ni mboga.
Kwa sababu hata hapa hapa kuna watu wanaokuja hapa kwa ajili ya kutafuta mboga nyingine, wakikuta hii wanashangaa, mbona umetengeneza nani uzio ndani ya bustani? Naambia sio uzio, mimi hii ni mboga.
Naam.
Kwa hiyo majina ile la derega, unakuta mtu mwingine utakuta mboga hii atakwambia jina jingine tofauti na ile ambalo nimelitaja.
Tunaona hapa derega ama ndelema, wengine wanaita namna hiyo. Tuna mchicha hapa ule wa asili, lakini upande wa pili pale tunaona kuna mboga nyingine. Mwalimu, pengine ungeweza kutuambia hii mboga ni na yenyewe ni nini?
Hii
Na
mboga ni inaitwa kishona nguo. Kishona nguo ni gugu. Mikoa mingi inaota kama magugu tu, kama nyasi tu, yani kama vile watu wakilima mazao mengine ikijiotea hiyo wanang'oa wanatupa. Lakini kuna makabila ambao wanajua kwamba ni mboga. Kama nilivyozungumza kuhusu hiyo ndelema, wengine wanaita ndelema, wengine wanaita baby spinach, wengine wanaita derega. Na hii pia kwa mfano Tanga wanaita hii ni mboga kwa Tanga, wanaifahamu kama ni mboga kabisa hii hapa.
ndio.
Alafu kuna sehemu nyingine ambazo hawajui kama ni mboga. Kwa mfano Kigoma hii inaitwa ishwagara.
kwa lugha ya kule. Kwa hiyo unaweza kukuta mboga ni hii hii mboga, lakini kila kabila au kila mkoa wana jina wanaloiita. Lakini hii inapikwa kama tunavyopika nani, kama tunavyopika mchicha.
Kuna ndizi pia humu.
Ndio, kuna ndizi.
Ndizi ndio zimetamalaki kwenye eneo lako hili.
Ndio. Humu shambani kwangu nina migomba ya aina tofauti.
Ehe. Ehe.
Nina ndizi Bukoba.
Ubukoba hii.
Hii ni ndizi Bukoba, nina Malindi, nina kisukari, kile ambacho kimeanza kuiva pale ni kisukari.
Zile pale ndo zile pale juu.
Ndio, zile pale ni kisukari.
Ndio.
Alafu nina nani, nina mzuzu, na ndizi mzuzu.
Mshale hiyo. Ni mzuzu hii. Mshale ile pale itakuwa ile juu pale au.
Ile pale pia ni mzuzu. Mshale hapa shambani sijapata bado.
Oho. Kuna
Nina mkono wa tembo ambayo ni hiyo ile pale ni mkono wa tembo. Bahati mbaya mmekuja kipindi ambacho imeshazaa, nimeshakula.
imeshazaa tayari.
Kipindi hiki na bado haijazaa, lakini ninayo migomba hiyo ya aina hiyo.
Naam.
Alafu pia nina mgomba mmoja, nina mshina moja ambao nani mti wake ni mwekundu. Liko pale, utaona baadaye.
Huo mti mwekundu tutaenda kuangalia.
Utaona baadaye.
Lakini
Kwa hiyo ndio migomba ambayo ninayo hapa shambani kwangu.
tuambie hapa tayari tunaona umu. Hii ni wanaita nini?
Hii ni rosera, lakini watu wengi tumezoea kuita choya.
Ndio.
Ni tunda zuri, unachovuna ni hiki, lakini unatoa ganda lake. Katikati kuna baki hii hapa, inayobaki ni mbegu.
Ndio.
Ukizianika hizi ndio unapata mbegu sasa za kupanda tena safari nyingine.
Wakati mwingine hiyo na
Na hii hapa uliobandua ndio sasa kitu ambacho ndio uvuno, ndio kinachohitajika.
tunakihitaji. Na hapo ziko kwenye hatua gani sasa ya kuvuna?
Hapa tayari zimeshafika kuvuna. Kuanzia kuna sehemu ambayo unavuna, ukiishia hapo unaacha nyingine ziendelee. Hapa nimeshavuna kwa mara ya kwanza na sasa hivi nasubiri nivune.
Kuna
Baada ya kuvuna na kuzibanjua hivi nazianika zinakuwa kavu. Ndio zile ambazo mnakuta Kariakoo zinauzwa. Mtu anaambiwa kama hana damu akanunue kwa ajili ya kutengeneza juice ili anywe.
ukanunua hizi. Na hii hapa kila kitu mwalimu hapa ni mboga kwa ninachokiona.
Hii hapa ndio.
Ni nini?
Hii hapa ndio ile kishona nguo. Hapa sasa ile niliowaonyesha pale.
Hapa tuliona pale.
Hapa sasa hii nimeiacha ili nipate mbegu. Kwa sababu ikisha kuwa kubwa itatoa mbegu. Ndio hizi hapa. Ndio kama hii hapa. Kwa hiyo mbegu zake ni hizi hapa. Hii iliyochanua hivi, hii ndio mbegu ya kishona nguo. Kwa hiyo hapa ni baada ya kuvuna hapa niliacha hii shina moja ili nije nipate mbegu.
Hii ndio kumbuka majani ukipita yanakunasa kwenye nguo, si ndio hizi?
Ndio maana inaitwa kishona nguo.
Kishona nguo. Kishona nguo, haya majani maarufu huwa tunaona yako tu yanajua, kumbe ni mboga.
Ni mboga nzuri sana.
Ukipita hivi dubwana hivi na kunasa kwenye nguo, unasema kishona nguo.
Ni mboga nzuri sana. Alafu katika bustani nzima hii, mboga yenye sifa nzuri, sifa za kutosha, ambayo kila mtu atapenda ale ni kishona nguo.
Ndio. Kishona nguo. Pilipili.
Pilipili,
Hii pilipili vile vidogo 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 vidogo.
pilipili kichaa ndio pilipili.
Kwa nini wanaita pilipili kichaa? Ndio pilipili kichaa hii.
Mimi nafikiri wanasema ndio ni pilipili kali kuliko pilipili nyingine zote.
Hii hapa.
Ndio.
Na umeilima kwa kiasi gani hapa? Maana naona iko sehemu tofauti tofauti hapa na nimeona hapo pia na
Nimelima, ndio. Na pale ndio nimepanda sehemu kubwa, na bahati mbaya nilikuwa nimepanda sehemu nyingine kubwa hapa ambapo nimeweka zizi la ng'ombe, ndio zilikuwepo nyingi.
pale ndio.
Lakini pia ni sehemu nyingine pale.
Kwa hiyo ziko hapa na sehemu nyingine pale.
Nina mpango wa kuzipanda nyingi kwa sababu baada ya kuwa nikizipanda nyingi hizi hizi ndio kama nilivyokuwa nawaambia kwamba bustani yangu situmii dawa za kiwandani.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi pilipili pia zinanisaidia kutengenezea viua wadudu.
Asante sana. Kuna sehemu hapa nimeona umetuambia tuna tangawizi.
Ndio. Tuna tangawizi
Tangawizi, nitafurahi sana kuona kwa sababu siku zote tangawizi naona na sijawahi kupata picha tangawizi ikoje. Naam, mtazamaji leo unapata nafasi ya kuweza kuona vitu ambavyo huwa unavishangaa hata wewe. Pengine unaona tangawizi na unaona tu unaitumia au unaona ile tangawizi yenyewe, lakini mmea wake unafananaje? Huu hapa. Mwalimu, hebu njoo tuambie kuhusiana na tangawizi. Lakini naona umepanda kwa kiwango kidogo tu eneo hili.
nimepanda, lakini wakati nimepanda nafikiri kuna nyingine ambazo hazikutoka. Kwa sababu unapanda vipisi vidogo tu alafu baadaye yenyewe inaendelea kutambaa ndani, inaendelea kukua, iko kama kiazi, inaendelea kukua chini huko.
Ndio. Vile wenyewe vya tangawizi. Na inapotoka sasa ile tangawizi yenyewe ndio unaipatia chini ya ardhi.
Ndio unaipatia chini.
Na hapa ndo mwisho wake hapa kukua, ama huwa inakuwa zaidi ya hapa?
Hairefuki zaidi ya hapo, zaidi huwa ina nani, inazidi kutanuka.
Naam.
Inarefuka, hata kirefuka zaidi haiwezi kupita sehemu, haiwezi kuwa ndefu ikamzuia mtu.
Utajuaje ndani tayari chini ina nani, inatoa maua kama pengine kiazi ama nini, unajua chini imekomaa?
Haitoi maua. Ukishaona kama hivi, hata ukinanua, ukichimba unaangalia unajua kabisa kwamba saa hizi itakuwa Iko tayari, kunafukua alafu baadaye unakuta kuna tangawizi.
Na tangawizi hapa na yenyewe unaiongezea thamani.
Yes, tangawizi huwa na saga alafu na paki kwenye chupa, lakini bado sasa hivi sijawa nayo nyingi ya kuuza kwa watu kwa ajili ya matumizi ya hapa hapa nyumbani inanifaa.
Naam. Ukiangalia tu hivyo mtu anaona ni maua, na hata ukiyakuta nyumbani unaona ni maua.
Haya sio maua, kama nilivyosema kwamba bustani yangu ni ya mboga asili, na mboga asili kama unavyojua ni vitu vinavyojiotea, vinavyoota sehemu, na eneo hilo baadaye zinazoeleka inakuwa ni mboga. Kwa hiyo hii inaitwa mchicha maua.
Kwa hiyo kwa hali ikiwa tayari ndo kama hivyo tayari kishatoa maua.
Yani hapa sio kwamba imekuwa tayari, hapa ina maana imepitiliza.
Hapo tayari kwa ajili ya mbegu.
Kawaida hata nikitaka kuchuma ina maana lazima nitoe hii hapa, hii hapa ni mbegu. Kwa hiyo nataka kuchuma, kinachotakiwa kuliwa ni hiki hapa.
Ndio. Hiki hapa. Asante sana.
Ndio.
Mwalimu, sehemu kama hii unafanyaje kuhusiana na mbolea, maji, kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji sana maji, unafanyaje?
Kuna sehemu moja maeneo yale pale nitawaonyesha. Tangu nimenunua pana dimbwi la maji. Kwa hiyo haya maji mara nyingi huwa yapo mwaka mzima,
Iwe mvua, iwe nini?
iwe mvua iwe kiangazi. Kwa mfano hata sasa hivi ukienda yamejaa. Kwa hiyo yale maji yananisaidia pia kumwagilia. Alafu pia ni kisima cha asili kiko hivyo, sijakijengea wala sijakifanya nini, nilivyokikuta ndio hivyo kilivyo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo umekuta kama ni kisima tu cha asili chenye maji, kuta kwa hapo. Hakikauki wala nini. Mbolea,
Mbolea, ninapata mbolea kwa sababu nina ng'ombe, napata mbolea kutokana na ng'ombe. Ng'ombe na nini, mbolea hiyo huwa naiozesha, nikishaiozesha naimwaga shambani. Alafu pia ninafuga kuku. Kwa hiyo mbolea ile ya kuku pia naitumia kwa ajili ya bustani.
huo mnyororo nimeupenda sana mwalimu. Sasa
Na wakati mwingine wa kipindi mbolea hiyo hiyo pia sio kwa ajili ya kuweka shambani tu, huwa kuna kipindi pia natengeneza wadudu. Kama mlivyoona pale kuna mabwawa. Kwa hiyo wanatengeneza wadudu kutokana na hiyo mbolea kwa ajili ya kuweka kwenye bwawa la samaki.
kweli au wadudu wanaliwa na samaki au nini?
Ndio. Wanaliwa na samaki. Ni wadudu wanaliwa na samaki, wanaliwa na kuku.
Ni chakula pia cha samaki. Aisee.
Ndio.
Na mtazamaji, tupo na Mwalimu Gunga hapa katika shamba lake ambalo analima vitu vya asili, mboga za asili, na umeweza kuziona kazigawanya katika maeneo tofauti tofauti. Na kitu kingine ambacho tunakwenda kukiona, kwa sababu tuna vitu ambavyo anavisindika kutokana na vitu ambavyo anavilima katika shamba lake hili hapa liko nyumbani kwake. Na nikiangalia hapa mwalimu, naona hii na yenyewe naona kama nazi hivi au ni nini au maua namna gani haya?
Hii ni miche ya michikichi. Kama nani ndege kama nilivyosema kwamba pilipili wanakula, ndege wanakula sana pilipili.
Ndio.
Alafu wakisha kula pilipili wanaenda wakidondosha pilipili zinaota. Kwa hiyo hata hizi hapa ni ndege michikichi nani migazi inapokuwa imeiva wanachukua hii mbegu yani wananyofoa ile migazi wanatembea nayo.
Ndio.
Kwa hiyo wanapoidondosha tu pale inaota.
Mbegu nyingine inaota.
Kwa hiyo sasa kwa vile mimi ninahitaji miche, nataka niendelee kuniongeze shamba la migazi la michikichi.
Mchikichi.
Kwa hiyo ndio nimeiacha hii. Kwa hiyo pindi nitakapokuwa nataka kuotesha, basi nakuja tu kuchukua hii naenda kupandikiza.
Mtazamaji, mchikichi ni ile ambayo sasa inatumika kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya mawese. Watu wa Kigoma nadhani wananielewa vizuri ninapozungumzia mawese. Twende tukaione mchikichi yenyewe sasa. Hii ni mbegu, lakini kuna mahala ambapo mwalimu ameipanda michikichi hii. Na hii sehemu tutakuja hapa kuja kuangalia. Hapa ni sehemu ambapo sasa ndio vitu ambavyo anavisindika kutokana na mazao ambayo yapo katika shamba lake hili. Tarudi hapa ili kuweza kuangalia haya ni kitu gani kinatokana na nini ambacho tayari umekwisha kiona kwenye maelezo ambayo tumeyatoa. Na mtazamaji, mchikichi wenyewe ndio huu hapa. Pale mwalimu alituonyesha mbegu, na hata hapo unavyoona chini bado ziko zinaanza kuotaota hivi. Na nyuma ya mchikichi kuna yale mabwawa ya samaki, na yale mabwawa mwalimu alituambia kwamba mbolea wakati mwingine anaitumia katika kutengeneza wadudu, sawa. Wale wadudu wanakuja wanawekwa, inakuwa ni chakula cha samaki pia. Mzunguko huo, yani vyakula vya vitu ambavyo anavifanya, mbolea kwa ajili ya mimea hiyo hiyo pia inaweza kutumika kwa ajili ya chakula kwa ajili ya samaki. Mabwawa tayari mwalimu anatuambia ameshavuna samaki hapa. Walikuwa wangapi samaki kwenye mabwawa?
Mabwawa yako mawili, kwa hiyo kila bwawa moja lilikuwa na samaki 1000.
1000. Sasa hivi wameshaondoka wote.
Ndio. Sasa hivi wameondoka, ndio nafanya mpango wa kununua vifaranga kuja kuweka.
Ukiangalia sasa mchikichi huo, hebu waambie kuhusiana na mchikichi. Mchikichi ni zao namna gani?
Mchikichi, huu mchikichi una faida nyingi kwa sababu tunapochukua hayo matunda Kwa juu hilo ganda lake tunapata mawese, tunapata mafuta ya mawese ambayo ndio yale ya rangi ya orange. Na ndani baada ya hilo ganda la juu, ndani kuna mise ambayo mise hiyo pia ikiingia kiwandani tunapata mafuta ya meupe kama mafuta ya nazi au kama mafuta ya karanga kwa wale ambao walishaona mafuta ya karanga.
Ndio.
Alafu bado hayo maganda yake ikitokea labda hujapata, unaweza kutumia kama chakula cha mifugo.
Mwalimu, kuna mengine meusi na mengine ya njano njano. Hii ya rangi ya orange hivi. Sasa hii ni nini tofauti yake?
Huu mkungu mweusi hauna tofauti na huu wa orange, isipokuwa huu mkungu mweusi ina maana hayajaiva. Ni kama vile tunavyoona embe. Embe likiwa bichi linakuwa la kijani, likiiva linakuwa la njano. Kwa hiyo huu orange hii inaonyesha kwamba hili sasa matunda yameanza kuiva, ambayo sasa ndio yanakuwa yamefikia msimu wa kukatwa.
Naam. Ndio. Hapo na michikichi mingapi?
Iko 12.
Ipo 12.
Iko michikichi 12.
Kuna michikichi 12 hapa.
Mengine ni
Kwa hiyo hii miti hapa iko 12, na kama ambavyo umeweza kuona faida ambayo umeweza kutueleza kuhusiana na michikichi hii katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, na kubwa zaidi tutaangalia sasa ule mnyororo wa thamani, namna gani analima hapa hapa, lakini kwenye kilimo sisi tunasema mnyororo wa thamani. Anaufanyaje huo mnyororo wa thamani? Mwalimu ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na vile ambavyo anavifanya michikichi, zile mboga ambazo tumeziona pale, anafanya nini katika kuhakikisha kwamba bidhaa tunazipata na tunazitumia katika maisha yetu ya kila siku. Ameeleza hatua kwa hatua. Mwalimu, hongera sana kwa sababu kama vile tulivyokuwa tunatueleza darasani unaeleweka vizuri sana.
Asante, nashukuru.
Twende basi samani, twende tukaweza kuangalia kule pale uweze kutuonyesha jinsi ambavyo unafanya, unasindika sindika vipi.
Nashukuru sana. Karibuni.
Tumeshaweza kuona mazao ambayo unayalima hapa. Mtazamaji, tumetembea kwenye shamba hapa na tumeweza kuona mazao mbalimbali ambayo Mwalimu Gunga au Mama Kibanza ambaye ameweza kutuonyesha maeneo mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo anavifanya katika shamba lake hili. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuzungumza ile lugha ya kilimo sasa, kuongeza mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani anaufanya vipi? Moja kwa moja unaona tuko kwenye bidhaa hizi hapa. Mwalimu, tafadhali naomba sasa uweze kutuambia, utoe maelezo kwa watazamaji ambao wanatuambia kipi ni kipi na vitu hivi vitu vinatokana na nini ambacho kipo kwenye shamba hili.
Sawa, nashukuru. Kama nilivyowaambia kuhusu michikichi, ni haya matunda. Maipai ameniuliza mbona mengine ni meusi, mengine ni njano. Weusi uliouona ni huu hapa.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa nyeusi inakuwa orange. Unaweza kuona hii imekuwa orange yote, mbegu yote. Kwa hiyo kisha kuwa hivi tayari inaonyesha kwamba imekomaa, unaweza kuchukua kwa ajili ya kutengeneza mawese. Kwa hiyo tunatengeneza mawese kwa kuichambua kama hivi. Humu ndani ndio tunamokamua mawese. Baada ya kukamua mawese humu kwenye hili ganda la juu, hili ganda la juu ndio liliotengeneza hiki.
Unapata na hiki
Baada ya ganda la juu, hili hapa ndio la ndani ambalo ndio mbegu yake ambayo inaonekana kama kinazi.
ndio vinapatikana kama vinazinazi hivi.
Kwa ndani unaweza kuona ina nazi. Kwa hiyo mafuta yanayopatikana kwenye mgazi ni mafuta ya aina mbili. Unaweza kupata unapata mafuta ya mawese na unapata mafuta ya mise. Yaani mafuta yanayotokana na hii mbegu inaitwa mise, mafuta ya mise. Huu unaitwa huu ni mise, lakini mafuta yake mise.
Mise au ndio mawese.
Lakini ikiwa bado hii tunaita chikichi, kabla hatujatoa haya maganda ya kunani kutengenezea mawese.
Aha. Ukisha kamua ndio tunapata ndio mise, na mafuta yake ndio mawese.
Ukisha kamua kibaki hivi tunaita mise. Mafuta yake, mafuta haya hapa ya orange, ikisha bado kama ni mgazi tunatoa mawese.
Ndio.
Lakini kisha toka kwenye hali hii ikaja kwenye hali hii tunapata mafuta ya mise.
Aha, nimekuelewa.
Ndiyo.
Kwenye hali hii ya njano tutapata mawese, ndio haya hapa, lakini ukikamua kwenye kinazi hiki tena unapata mise ambayo unatumia kwenye kupaka.
Ndiyo. Ikija kwenye hali hii inaitwa mise, mafuta ya mise ambayo yanakuwa meupe kabisa kama mafuta ya nazi.
Asante sana.
Yanakuwa tena hayana rangi hii ya njano.
Mawese watu wa Kigoma nasikia wanapenda sana na mazuri sana, na kwa sababu yako kule tunaweza kupiga nini kwenye wali au kwenye mboga tu kwenye
Ni mafuta mazuri sana kwa mboga. Ndiyo. Mawese kwa ujumla yametumika kwenye wali kipindi kile cha shida ya mafuta. Kama mnakumbuka kuna siku za nyuma kulikuwa na shida ya mafuta, wametumia sana kwa mawese.
ndio product nyingine.
Naona hii bila shaka ni pilipili, naiona tu kabisa
Ndio, kama nimekuonyesha pale shambani kwamba nina zao la pilipili pia.
pilipili zile ambazo tumeziona ambazo mwalimu anazilima hapa, amesindika na hizi hapa, na hapa unaweza kuona zipo zingine ambazo ndo zimechumwa hapa, ziko tayari kwa ajili ya nini?
Ndio, zimechuma kwa ajili ya nimechuma ni kuonyesha kwamba kilichoko ndani ya chupa hii ndio hii hapa.
Ya ndio hizi hapa,
Na hapa naweza kusaga tena kwa ajili ya kusindika, au naweza nikakausha nikasaga.
ndio
Wengine wanapenda kula na mihogo ikawa unga, lakini bahati mbaya kwa leo hii iliyosagwa hiyo nakausha, ndio hiyo hiyo nayoisema, wanakula na mihogo, wanakula na mahindi, ndio hizo ambazo na nani hii.
ndio. Au na zile wanasaga wanachanganya na chumvi ndio inapatikana ile, ndio mambo haya hapa, ndio. Asante sana. Na vitu vyote hivi vinapatikana hapa hapa shambani.
Ndio,
Mwalimu, inaona matembele yaliyokaushwa hapa yamo humu ndani.
ndio, ndio.
Hii inakuwaje na yenyewe?
Kama unavyojua, mboga za majani ni kitu kinaweza, unaweza kukuta yapo shambani mengi sana, wakati mwingine labda yakakosa walaji kwa kipindi hicho.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kutumia mwaka mzima.
Ili nisipate hasara, basi nachukua navuna, ninakausha, ninahifadhi ikiwa imekaushwa, naikausha kistandard, naikausha vizuri kwa utaalamu, sikaushi na jua, naikausha kivulini. Kwa hiyo inapokauka inakauka na ubora wake.
Naam.
Kwa hiyo siku yoyote nikiwa na shida na mboga ya majani, nikichukua hii nikaunga na nazi, kama mlivyoona mimi nina nazi hapa shambani, nina nazi nyingi, kwa hiyo naweza kuunga na nazi, naweza kuunga na karanga, basi nikaonekana nimekula mboga za majani.
Kama kawaida nimeona nyingi sana. Mwalimu ameshaanza kunitamanisha sasa mambo hapa ya matembele.
Ndio,
Kuna mbegu za maboga, kuna mbegu naona hata umefunga funga hapa pia.
ndio.
Kwa hiyo mbali napo unazalisha mbegu pia.
Mbegu, mazao ninayolima shambani, kwa kawaida kama nilivyosema kwamba matembele yanakomaa, yanafikia muda yamekuwa mengi, nakausha. Lakini sasa hizi huwa nakausha, nikikausha na hifadhi. Kama mnavyojua nimeweka humu kwa ajili ya kuhifadhi ili siku yoyote nikiwa na shida shambani basi nichukue mbegu hii kwa ajili ya kupanda.
Na hii hapa,
Kwa hiyo huu ni unga wa mronge ambao nimesaga kutokana na mti huu wa mronge.
asante sana mwalimu. Hizi naona kawaida mbegu za hizi nini kunde ziko shambani tayari.
Ni kunde ambazo zipo hapo shambani. Ndio.
Na hapa kitu gani unaona tuna passion ambayo pia iko hapa hapa shambani.
Hii ni ndizi mzuzu ambazo pia zinapatikana shambani. Hizi ni ndizi sukari ambazo zinapatikana hapo shambani.
Hii ndi watu wanasema kila siku nimeahidiwa mkungu mzima wa ndizi sukari na mwalimu wangu. Kwa wala msione wasiwasi.
Hizi ni passion ambazo zimepatikana shambani.
Asante sana mwalimu, mimi nakushukuru sana na nimefurahi kwa mara nyingine tena kukuona baada ya miaka 30.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mwalimu wangu amenifundisha shule ya msingi kabisa kabisa, na imekuwa watu wasema surprise leo kuweza kuja kukuona hapa, na unafanya mambo mazuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Kila laheri mwalimu, asante sana, kila laheri.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa ITV, ni Shamba Lulu inafikia tamati kwa leo, na bila shaka umeweza kuona mambo mazuri ambayo yanafanywa na Mwalimu Gunga, huku wakimfahamu zaidi kama Mama Kibanza.
Asante.
Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, mimi ni Abdallah Mwaipaya na kuaga moja kwa moja kutoka Shamba Lulu.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.